Kampuni ya umeme Kenya Power, akisema kuwa tangu ajeruhiwe na nyaya zake, kampuni hiyo haijawahi kuipa swala hilo uzito unaofaa.
Kenya Power cables and masts and posts were very near the premises, way too near the premises where the complainant, Mr. Mangala, was working. Not only that, the wires were also exposed when they should have been grounded, and there should have been sufficient protections for everyone who was there. The exposed wire is the reason we are taking Kenya Power to court.
Runinga ya TV47 ilitembelea eneo la tukio ambako Nelson alikuwa akifanya kazi. Haya yakizua maswali mengi, mojawapo ikiwa atapata haki. Ombi lake sasa ni kuwa idara ya mahakama itatenda haki. Lennox Sengre, runinga ya TV47, Nairobi.
Na tukiachana na hayo, huku ripoti ya mswada wa fedha